Kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Kama kuna watu ambao ni instrumental katika mauaji haya ambayo mengi ni ya imani ya ushirikina, ni waganga wa kienyeji. Sitaki kupingana na kauli zenu na sitaki kusema kwamba ni wabaya, inawezekana ni wazuri kwa baadhi yenu, lakini mimi kwa mtizamo wangu, mganga wa kweli hana mbwembwe. Lakini niseme tu kwamba Geita mmekithiri sana kwa mauaji. Bajeti zenu mkalichukulia ili kama ni serious, mkaingiza hata kidogo kwenye polisi, ili polisi basi wakachemka kwa namna ambayo wanaweza kuona sahihi, lakini pia katika kusustain maendeleo yenu ya Geita. Sijui kama mnaliona hilo. Ningedhani hata katika kuzungumza kote kule mnapoweka mipango yenu, lazima mngekuwa mnafikiria bajeti ya ulinzi na usalama.
Lakini wale wanaosaidia watu, kama kuna support ya kuwapa, tuwape support. Ugonjwa upo, unaua, na sisi tuna imani kwa nguvu zetu kama machifu, corona inatibika kwa dawa za kienyeji. Tujue kwamba Mungu hakufanya makosa kuweka mitishamba. Aliweka mitishamba na kuna maprofesa wanaweza wakaferi, tukanusuriwa na watu wa mitishamba. Niwaombe Mheshimiwa DC na timu yako, hii kamata kamata ya waganga hebu tuipunguze kwa wakati huu. Waache watu wafanye utafiti wao, waone namna wako watu wanaweza kuota. Kwenye imani ni kama wasomi mlivyo, kwamba mwanasayansi hawezi kuchukua kitu hiki akatengeneza, lazima achanganye hiki achanganye hiki. Sasa kwenye imani zetu sisi wanaota.
Watu wanaweza kufanya utafiti. Mimi nilikuwa nadhani kwamba taifa sasa liweze kuwaruhusu watu ambao wanaojishirikisha na madawa ya kienyeji ambao wanaweza kupata uvumbuzi, tukapata tiba mbadala sasa.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.